Katika mwendelezo wa kuwekewa vitu viwili, watu wawili ama majambo mawili, then uchague kimoja, kupitia kwenye kipindi cha Big Sunday Live kinachoruka ndani ya Wasafi TV siku ya Jumapili, kipindi ambacho kinaongozwa na Ray Mshana, Army Girl pamoja na the MVP. Hapa namzungumzia Lil Ommy. JUX alikutana tena na option ya kuchagua kitu kimoja na aliwekewa mahusiano ya BILLNAS pamoja na NANDY, na pia akawekewa mahusiano kati ya HARMONIZE na KAJALA, then akaambiwa achague kapo moja ambayo anaikubali. Hapa sasa JUX hakuwa na kigugumizi wala kusitasita, direct akaichagua kapo ya BILLNAS na NANDY, akikataa kapo ya HARMONIZE na KAJALA. Na hii imekuwa tofauti na vile ambavyo ilikuwa mwanzo, kwa sababu mara ya mwanzo alipowekewa Vanessa Mdee pamoja na Huda kulikuwa na kusitasita, kulikuwa na kujiongelesha, hotuba ilikuwa ndefu kidogo kabla ya kumchagua Huda, lakini sasa hiyo time ya kapo ya KAJALA na HARMONIZE na kapo ya BILLNAS na NANDY, direct aliichagua kapo ya BILLNAS pamoja na NANDY. Ukaribu uliokuwepo kati ya JUX na NANDY, JUX na BILLNAS ni vile vile ukaribu uliokuwepo kati ya JUX pamoja na KAJALA na JUX pamoja na HARMONIZE. Yaani sio ukaribu wa kivile, ni kawaida sana. Kwa hivyo mpaka JUX kuchagua kapo ya BILLNAS na NANDY inamaanisha kwamba sio kwamba ana ukaribu na watu wa upande fulani ama ana ukaribu na watu wa upande fulani. Hii inamaanisha kwamba JUX ana mahaba na kapo ya BILLNAS na NANDY ya kweli, na sio kwa sababu labda ana ukaribu, kwa sababu wote wamekuwa na ukaribu wa kawaida sana. Ukimwangalia JUX na BILLNAS, JUX na NANDY, JUX na KAJALA, JUX na HARMONIZE wana ukaribu wa kawaida sana, yani sio kivile. So hiko ndiko ambacho aliweza kukichagua, ama kapo ambayo aliichagua Juma JUX, kapo ya BILLNAS pamoja na NANDY, akikataa na kuiweka mbali kapo ya HARMONIZE pamoja na KAJALA. Comment na maoni yako yako vipi wewe mwanafamilia wa Rick Media? Of course hii ni E-Trending ya Rick Media. Mimi naitwa Charming Charles.